Kwa hivyo mtu asiutafute uchamungu sana kwa kujiumiza nafsi yake. Huyu sheria inamlaumu kama alivyolaumiwa Albahiliyu kwamba amejiadhibu yeye mwenyewe. Nabii Muhammadin kwa mfumo huo akatuelekeza namna za kufunga, mpaka akafika mahala akasema, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, asitangulie mmoja wenu Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili, akajitia na itaimu hapa mbele kwamba eti aingie vizuri kwenye uchamungu. Asifanye hivyo. La yataqaddamanna ahadukum, annahyu huna litahrimi, katazo la hapa ni kwamba ukifunga umefanya haramu. Yahrumu saum, ni haramu kufunga kabla Ramadhan biyaumin au akthara, kwa siku moja au tatu, nne, tano ni haramu. Ramadhani wajua kwamba inakuja wiki ijayo, ukaanzisha sunna yako wewe mwenyewe binafsi kwamba eti unaipokea Ramadhani kwa staili hiyo, ni haramu. Sheria inasema illa liman i'tada sauman, isipokuwa yule aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi anafunga, Ayyamul bidhi anafunga, huyu aendelee na saumu yake hata kama inakaribia Ramadhani, hata kama inakaribia, kwa sababu amezoea. Lakini asitokeze tu mtu from nowhere hivi, saumu kesho kutwa akarauka asubuhi na saumu. Hapana, sheria inakukataza. Nabii Muhammadin ndio bingwa wa kufanya ibada, hajafanya hilo. Alikuwa akifunga Shaabani, kisha akifika nusu anawacha ile nusu ya siku 15 ama 14 ili upate nguvu ya kuipokea Ramadhani. Hivyo aliipokea Ramadhani kwa staili hiyo. Ayuha alikhwa, ndugu zanguni, Ramadhani inakuja baada ya Shaabani ni Ramadhani. Lazima tujiandae, na miongoni mwa maandalizi tusiende kinyume na utaratibu ambao ametuwekea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika wanafunzi wa Mtume alikuwepo sahaba aitwaye Usama bin Zaid. Sahaba huyu anasema, qultu, mimi nilisema, ya Rasulullah, e Mtume, mbona nakuona unafunga sana zaidi katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine ukiondosha Ramadhani? Nabii Muhammadin akamwambia Usama, zalika shahrun, mwezi wa Shaabani ni mwezi yaghfalu nnasu anhu, watu wanajisahau katika mwezi huo. Baina Rajabi wa Ramadhana, mwezi ambao upo katikati ya Rajab na Ramadhani, watu hapa wanajisahau. Wa huwa shahrun, Shaabani ni mwezi turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amali zinanyanyuliwa kwenda kwa Muumba, kwa Mola mlezi wa ulimwengu. Fa uhibbu, basi mimi ninapenda mno, an yurfaa amali wa ana saimun, inyanyuliwe amali yangu nikikutwa nimefunga. Huyu ni Mtume Muhammadin, anafunga Shaabani kwa sababu kwenye Shaabani amali zinakwenda kwa Allah. Anapenda amali zake zikienda zichanganyike na ile saumu aliyofunga. Sisi twajiandaaje kunyanyuliwa amali zetu? Twajiandaaje kunyanyuliwa amali zetu? Wengi wanajipanga katika kupokea Ramadhani na kufunga mafaili yao ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wengine ndio watapiga katika bendi zao mziki wa mwisho, kwamba wanazima sasa ule mziki, Ramadhani inakuja, wanapunguza maasi. Wengine sasa wamefanya ndio mwezi wa kuachana na vimada wao, na wengine ndio mwezi wanaagana na baa na vilabu vya pombe. Huu ni mwezi wa kufunga na wa kuzidisha taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa, ndugu zanguni, maelezo ni mengi sana, lakini nikumbushe tambihi jambo moja. Tupo katika mwezi wa Shaabani, mwezi unaokuja ni wa Ramadhani. Yawezekana pana mmoja wetu katika Ramadhani ya jana alipata udhuru akafungulia siku mbili au moja au 10. Tunamkumbusha kwamba azilipe zile siku. Allah asahau. Wewe ukizipotezea Mwenyezi Mungu hapotezei. Kwa hiyo tunakukumbusha kwamba uwe baba au mama, zile siku ulizoachilia kwa udhuru wako uliokukuta mwaka jana, Ule udhuru Allah anaukumbuka, lipa, ziwe siku 3, 4, 5, ili zisikutane na Ramadhani nyingine, penati yake kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikishe tukumbuke masiku tunayodaiwa, tukumbuke masiku tunayodaiwa ili tuyalipe. Tukiingia katika Ramadhani tusiwe na madeni, tusiwe na tabia ya kuachiliza madeni kisha tunaingia katika jambo tutakuwa tunamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Lakini nakuombeni katika dakika zangu hizi 4 zilizobakia, tusomeni Ikhlasi 3. Tumuombee dua shekhe wetu aliyefariki jana, Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, Mwenyezi Mungu amrahamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa pamoja inshallah tusome Ikhlasi mara 3, yeye pamoja na mashekhe wote Mwenyezi Mungu awafikishie thawabu, lakini pamoja na wazazi wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim wa sallim tasliman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min surati Ikhlas wa ma sallaynahu min as-salati min at-taslim ila 'abdika Sheikh Muhammad bin Eid. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Wa ila mashayikhina wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.